Na tuelekee bungeni mjini Dodoma ambako baadhi ya wabunge wamesema kupitishwa kwa mabadiliko ya sheria ya manunuzi ya umma kutasaidia kudhibiti vitendo vya ufisadi na upotevu wa fedha za serikali katika ngazi mbalimbali ikiwemo halmashauri.
Wakizungumza na mwandishi wetu aliyeko bungeni mjini Dodoma, wabunge hao wamemweleza kuwa sheria hiyo imeongeza umakini katika mfumo wa zabuni kwa kuwa watendaji wote watakaohusika na vitendo vya ubadhirifu wa mali ya umma kwa makusudi watachukuliwa hatua kwa ujumla wao. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Aaron Mrikaria.
Mara baada ya michango ya wabunge, bunge lilikaa kama kamati na kujadili mabadiliko ya sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016.
Kwa nini tuweke kwenye kanuni? Tunatunga sheria tujue hapa haya madawa ambayo siku zote yanatupa tabu, leo tumeyawekea utaratibu mzuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tofauti kubwa kati ya emergency procurement anayozungumzia mwanasheria pamoja na hii life saving commodities. Kwenye masuala ya afya ni masuala ya maisha, maisha sio dharura.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akiwa anajibu hoja za wabunge amesema marekebisho ya sheria hiyo yatatoa fursa kwa makampuni ya ndani kukua kimitaji na ongezeko la ajira kwa vijana kutokana na ujenzi wa viwanda.
Serikali imetekeleza ushauri huu ambapo kupitia ibara ya 18 ya mswada umebainisha utaratibu wa kutoa upendeleo maalum kwa kampuni zinazotumia bidhaa au malighafi zinazozalishwa Tanzania. Kampuni za aina hii zitapewa upendeleo maalum pindi zitakaposhiriki katika zabuni za serikali, tofauti na kampuni ambazo zitatumia bidhaa au malighafi zinazozalishwa hapa nchini.
TBC imezungumza na baadhi ya wabunge mara baada ya kupitishwa kwa marekebisho ya sheria hiyo.
Ununuzi ilikuwa ni hatari kubwa sana kutokana na watu ambao sio waaminifu, wanauza vitu kwa bei kubwa sana, kitu cha shilingi 100 wanaweka mpaka 500, tena zinakuwa za ajabu ajabu. Hii sheria iliyokuja sasa kutokana na soko, bei ya soko itasaidia sana serikali yetu.
Hizo tulionalo kwenye miswada na kipindi kilichopita, fedha zinazoidhinishwa zinakuwa hazifiki na nyingine zinaibiwa tu na magurupu mbalimbali. Sasa hii inajaribu kuziba mianya ili fedha ziweze kufika kwa wingi katika maeneo yetu.
Wabunge na viongozi wanaingia kwenye tenda zile, watakuwa wanaingia wanashirikishwa. Kwa hiyo unakuta kutakuwa na uoga fulani, si kama zamani.
Swala la madawa hasa kwa upande wa vifaa tiba, kwa zoezi ambalo serikali mpango wake wa mama na mtoto huu, unazikuta eneo la kanuni hata sheria yenyewe ilikuwa haitambui kabisa. Wadau wamelisemea sana. Sasa kwenye kamati ya bajeti alipokuja waziri tulimwambia hilo, lakini nashukuru angalau tumeliweka vizuri sasa kwa upande wa sheria.
Bunge limepitisha mabadiliko ya sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016. Hivyo kilichosalia hivi sasa ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutia saini ili sheria hiyo ianze kutumika rasmi. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, Aaron Mrikaria, TBC.